Mambo vipi mwanamichezo, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha makala na chaneli yako pendwa ya Skylight Sport. Na kipindi hiki cha makala leo hii itaangaza yale matukio yaliyoweza kutokea katika michezo ya mpira wa miguu ambao uliweza kuwashtua wengi. Na leo hii tutaanzia mwaka 2005 ambapo kulikuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya kati ya Liverpool dhidi ya AC Milan. Ulikuwa ni mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambao ulipigwa pale Istanbul nchini Uturuki. Na mchezo huu ulikuwa na comeback ya kipekee kwa sababu mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, klabu ya AC Milan ilikuwa inaongoza kwa mabao 3-0 dhidi ya Liverpool. Mabao hayo yalifungwa na nahodha Paolo Maldini katika dakika ya kwanza. Hernan Crespo aliweza kufunga mabao mawili katika dakika 39 na dakika ya 44. Kipindi cha pili kilikuwa ni kipindi cha Liverpool ambao walikuja na nguvu ya kipekee na kuweza kuchomoa mabao yote matatu ambao yalifungwa na Steven Gerrard katika dakika ya 54, Vladimir Smicer alifunga bao la pili katika dakika ya 56, mkwaju wa penalty wa Xabi Alonso uliweza kupanguliwa na goalkeeper wa AC Milan Dida, lakini rebound ya Xabi Alonso iliweza kufanya aggregate kuwa 3-3 katika mchezo huu wa finali. Liverpool waliweza kuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya mikwaju ya penalty kuchukua hatua yake, ambapo Shevchenko aliweza kukosa penalty ya mwisho na Liverpool kuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Walio wengi waliamini AC Milan tayari ameshakuwa bingwa kutokana na kuongoza mabao 3-0 katika kipindi cha kwanza. Tuondoke na tuhamie kule Amerika ya Kusini. Kuna mchezo ambao unaopigwa kule Amerika ya Kusini ambapo Waamerika wenyewe wanaamini kwamba ni dabi ambayo ni kubwa kuliko hata El Clasico ya Real Madrid versus Barcelona. Hii huwakutanisha River Plate pamoja na Boca Juniors, na mwaka 2018 ilipigwa michezo miwili ya Super Clasico ya pale nchini Argentina. Na michezo hiyo, mchezo wa kwanza ulimalizika kwa sare ya kufungana mabao 2-2 ambao ulipigwa pale pale nchini Argentina, na mchezo wa pili ulipigwa nchini Hispania katika uwanja wa Santiago Bernabeu. Kwa nini mchezo wa pili ulipigwa Santiago Bernabeu? Mechi ilipangwa lakini iliahirishwa kwa sababu ya mvua kubwa kunyesha pale katika mji mkuu wa Argentina, Buenos Aires. Na mchezo wa pili ulipangwa kucheza lakini uliahirishwa kwa sababu shambulio la wachezaji wa Boca Juniors dhidi ya mashabiki wa River Plate. Basi lao lilishambuliwa na baadhi ya wachezaji waliweza kujeruhiwa, na mchezo huu ukabidi upigwe pale nchini Spain katika dimba la Santiago Bernabeu, ambapo klabu ya River Plate iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Boca Juniors, na aggregate ilisoma 3-5 na River Plate kuwa mabingwa wa Super Clasico. Mwaka 2014 pale nchini Brazil, Brazil wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani waliweza kufunga mabao 7-0 dhidi ya timu ya taifa ya Ujerumani. Mchezo huu ulikuwa ni nusu fainali ya kombe la dunia. Wabrazili wengi walitoa machozi, Wabrazili wengi walilia sana mpaka kudiriki kusema kwamba mchezo wa soka nchini Brazil uweze kusimama kwa kipindi kadhaa kutokana na aibu walioweza kuipata ya kufunga mabao 7-0 wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani na timu ya taifa ya Ujerumani. Mwaka 1986 kulikuwa na mchezo ambao walio wengi huwa wanaamini ulikuwa ni mchezo wa fainali. La hasha, huu ni mchezo wa robo fainali ya kombe la dunia baina ya timu ya taifa ya Argentina dhidi ya timu ya taifa ya England. Ulikuwa ni mchezo wa vita baina ya Gary Lineker pamoja na Diego Armando Maradona ambao walikuwa wanaelekea kuwania kiatu cha ufungaji bora wa kombe hilo la dunia, pia na mchezaji bora wa mashindano hayo ya kombe la dunia. Mchezo huu ulikuwa na matukio mawili muhimu sana, ambao lilikuwa ni tukio la kwanza la goli la kwanza lilofunga Diego Armando Maradona. Alipokea mpira kutoka kwenye nusu ya katikati ya uwanja. Mpira ule alikimbia nao na kuwapita wachezaji kadhaa wa timu ya taifa ya England akiwemo Beardsley, Brady Butcher pamoja na goalkeeper Peter Shilton na kuweza kufunga bao la kwanza kwa timu ya taifa ya Argentina. Na bao la pili lilifungwa kwa mkono. Wengi wanaliita kama goli bora kuweza kutokea kwa Diego Armando Maradona kwa sababu aliweza kufunga kwa mkono na likahesabika kama goli. Kabla ya hapo Gary Lineker aliweza kufunga bao moja ambalo lilikuwa la kusawazisha na aggregate kusoma 1-1, na bao hilo la mkono la Diego Armando Maradona ikasomeka ubao 2-1 na timu ya taifa ya Argentina kuweza kuingia hatua ya nusu fainali ya kombe hilo la dunia. Mchezo mwingine ni baina ya Manchester United dhidi ya Bayern Munich. Mchezo huu ulipigwa mwaka 1999. Ulikuwa ni mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa kule barani Ulaya. Mpaka inafika dakika ya 90 ubao ulikuwa unasomeka 1-0 Bayern Munich wakiongoza dhidi ya Manchester United. Dakika za lala salama, sabu mbili zilizofanywa na Sir Alex Ferguson Teddy Sheringham pamoja na Ole Gunnar Solskjaer walikuja kutimisha kabisa mchezo huo baada ya kufunga mabao mawili muhimu ambayo yaliweza kuipa Manchester United wa ligi ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Sijaisahau mechi ya Arsenal dhidi ya Manchester United mwaka 2011 ambapo Manchester United waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 8 dhidi ya Arsenal. Mimi ni mmoja.